Maroho yaliyoachiliwa kwa ajili ya sadaka za mwisho wa mwaka tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyejiandaa na aliyejipanga kutoa sadaka au kafara za mwisho wa mwaka tunamsambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu aishivyo, 2025 tutavuka kwa kishindo, tutavuka kwa ushindi, tutavuka tukiwa wenye nguvu, tutavuka tukiwa wenye ujasiri, tutavuka tukiwa wenye kibali. Tunashindana na maroho yaliyoachiliwa kwa ajili ya kafara, tunayasambaratisha kwa jina la Yesu, hayatafanikiwa in Jesus name. Moyoni machozi yametoka, moyoni nina huzuni kutokana na yale yaliyowapata ndugu zetu pale Kariakoo. So kuna haja sana ya kusogea alipo Bwana ili tumwombe Mungu atutetee, atulinde, atupiganie sisi pamoja na ndugu zetu, uzao wetu, familia yetu, jamii yetu na nchi yetu ya Tanzania. Wako watu ambao wanaamini katika nguvu za giza au wanaamini katika shetani. Hao watu hupangwa au hujipanga kila mwisho wa mwaka kuhakikisha wanatoa sadaka kubwa au kafara kubwa kwa ajili ya miungu wao. Kila mwisho wa mwaka shetani anataka damu, shetani anataka damu, na mwisho wa mwaka roho za watu wengi sana zinavunwa. Kila mwisho wa mwaka wako waliojiunganisha katika ibada za kishetani ambao hao kazi yao ni kutoa makafara makafara. Ndio maana utasikia ajali imetokea sehemu fulani, imeua watu 40. Utashangaa jengo kubwa limeanguka mahali fulani, wamekufa watu kadhaa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, ni mpango kamili wa Ibilisi kila mwisho wa mwaka kupelekewa sadaka kubwa na wale watu wanaotaka utajiri au kumiliki au mali za shortcut, huwa kila mwisho wa mwaka wanatoa sadaka. Nasema tena, huwa kila mwisho wa mwaka wanatoa sadaka. Mimi ninakuombea kwa Mungu, usiwe miongoni mwa watu watakaotolewa sadaka mwaka huu wa 2024 kuelekea mwaka wa 2025. Wako watu wamejiandaa kuvuna roho za watu, wako watu wamejiandaa kutoa kafara wanadamu wenzao, wako watu wamejipanga kabisa katika ulimwengu wa roho. Ni maombi yangu usiwe miongoni mwa wale watakaotolewa sadaka before hawajaingia 2025. Tumekuandalia maombi maalum siku ya Jumapili ya tarehe 24 ya kumwomba Mungu atuvushe, atufikishe mwaka 2025 salama kabisa. Na kama kuna aina yoyote ya ajali ya mwisho wa mwaka, kulikuwa kuna aina yoyote ya kafara inayohusu familia zako, ndugu zako, ya mwisho wa mwaka, isikupate wewe kwa jina la Yesu. Mungu wetu ana uwezo wa kukuprotect, kukulinda, kukuzungushia malaika wake, ukawa salama, ukaepushwa na kafara za mwisho wa mwaka. Wale waliojiandaa, waliojipanga kuwatoa watu wa Mungu kafara au kutoa sadaka hiyo ya damu, na sadaka hizo za damu wamelenga watu wanaotuzunguka sehemu mbalimbali. Mungu tunayemtumikia very soon atawaweka peupe. Tumeandaa maombi maalum siku ya Jumapili ya tarehe 24. Tutakuwa na maombi haya yatafanywa asubuhi na mchana. Asubuhi tutaanza maombi haya maalum ya kupingana, kupambana kila roho zilizoachiliwa, kila roho zilizoachiliwa kwa ajili ya kutoa kafara. Tutakuwa tukiomba kuanzia asubuhi mpaka saa 7 kamili. Alafu tutaanza maombi mengine kuanzia saa 8 mpaka saa 12 kumwomba Mungu mwaka huu wa 2024 tunapovuka kwenda 2025 tuvuke salama katika jina la Yesu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ilinde Tanzania, Mungu tuepushe na maroho yaliyoachiliwa kwa ajili ya sadaka za mwisho wa mwaka, tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyejiandaa na aliyejipanga kutoa sadaka au kafara za mwisho wa mwaka tunamsambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu aishivyo, 2025 tutavuka kwa kishindo, tutavuka kwa ushindi, tutavuka tukiwa wenye nguvu, tutavuka tukiwa wenye ujasiri, tutavuka tukiwa wenye kibali. Tunashindana na maroho yaliyoachiliwa kwa ajili ya kafara, tunayasambaratisha kwa jina la Yesu, hayatafanikiwa in Jesus name.
Amen. It is me, Pastor Abedinego Leparako. Tukutane siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa ajili ya maombi maalum ya kumwomba Mungu atuepushe na kila roho za kafara na sadaka za kafara walizojiandaa watu wa kuzimu kuzitoa mwaka 2024 kwenda 2025. God bless you wherever you are. It is me, Pastor Abedinego Leparako, Nyundo ya Bwana.